Chuma wametafuta kopi ya Barbara.
C.E.O umemuona?
Kwanza C.E.O wa mwingine ameenda wapi? Ile wa Rwanda. Hivi hata miezi miwili anayo kwa?
Ile nasikia kibali ilikuwa mtihani, kibali cha kazi.
Kwani kibali kina shida gani?
Wao wanaposikia kibali ilikuwa mtihani.
Yaani kocha Ramovic ametoka juzi tu Afrika Kusini ana kibali cha kufanya kazi. Alafu huyu kocha ana miezi mitatu amekosa kibali.
Kwa maanisha wamemnywa.
Pale utendaji wa kazi, ukishakuwa C.E.O kubali matakwa ya wakubwa.
Kwa unavyoona C.E.O mpya mlimbwende kweli kweli, anakwenda kuvaa viatu vya Barbara ipasavyo.
Kwa sasa ni kaimu. Lakini amefanya kazi na Imani Kajula yule. Msifikiri kwamba tu ametoka toka tu. Msifikiri kama amekurupuka tu amesema amechukua amembeba mtu. Kwa sasa hivi yule ni mwanafunzi.
Chuo.
Anasoma yule. Yuko chuo anapiga mashahada huko. Piga mashahada. Alifanya kazi sana na Imani Kajula. Maana yake anafahamu miundombinu ya Simba, anafahamu mtendaji wa Simba. Ndio maana imekuwa rahisi sana Simba kumpa nafasi kama kaimu. Kwa hiyo experience ya kazi anayo. Kwa hiyo tusubirie tuone atafanyaje kazi. Lakini msingi ninakwambia fanya kazi ndani ya vikosi timu za Simba na Yanga, ujue kuishi na mabosi.
Tumeona Barbara aliweza kuishi na viongozi wa Simba na akaitumikia Simba na tukaona umuhimu wake baada ya kuondoka. Kuna watu walikuwa wanalia, zilivuja sauti watu wanalia.
Si Manara alilia na alitoa machozi kweli kweli, lakini mwisho wa siku Barbara alienda wapi?
Aliondoka.
Sio kwamba muda wake kwa umeisha, ilibidi tu aondoke kwa sababu kuna vitu havikuwa vinaenda sawa. Ndio mpira jinsi ulivyo. Yaani mpira wetu sisi una uswahili. Yaani mpira wetu sisi bila uswahili, yani huwezi kutenganisha mpira na uswahili. Haviwezi kutengana.
Na kwa sababu sisi wenyewe ni Waswahili.
Ni ngumu. Yaani sisi tuna mambo. Yaani mimi natamani nijue wewe unafanyaje kazi, kwa nini wewe uko pale? Yaani mtu anatamani. Yaani sio kama sasa hizi kuna mtu anawaza kwa nini wewe unanihoji mimi?
Kwani siku moja yeye?
Yaani kuna mtu sasa hivi kwa nini unamhoji yule? Yaani kuna namna ambavyo tumekaa yani nongwa nongwa tuko nazo nyingi. Yaani ni maisha ndio tuko nayo. Ndio maana nakwambia hivi. Barbara kuondoka Simba kuna sababu. Hata huyu C.E.O kuondoka hana hata miezi, ni simu ya Rwanda huyu. Sasa Rwanda hapo unashindaje kupata passport?
Na huyu mpya naye kuingia kuna sababu.
Kuna sababu. Kuna sababu.
Sawa. Sawa sawa. Bwana, tumalize na hili la mwisho. Tumeshuhudia inasemekana Victoria kuna striker mpya pale. Anapiga jaramba kuchukua mikoba ya Jean Odos Baleke. Taarifa hizi kwenye diary yako umezipata, na kama umezipata ni aina gani ya mshambuliaji anakwenda kuongeza nini ndani ya Yanga?
Mshambuliaji yupo tangu mwezi wa 10 mwanzoni. Yuko pale. Sasa juzi piga picha, alipiga picha akakosea. Piga picha akakosea, picha zikaanza kutembea.
Kwa nakwambia alipiga picha akakosea, akaposti akakosea.
Yaani ni sawa sawa na wakati Dube yuko Avic Town. Uliambiwa piga picha zote, lakini engo ya Dube
Achana nayo.
achana nayo kabisa. Hata kama picha ukipiga usiwe na kelele ya kuposti, sababu kipindi kuna sakata lile. Lakini Dube alikuwepo anafanya mazoezi, anafanya mazoezi kama kawaida. Kwa hata mchezaji anafanya mazoezi.
Ni mchezaji wa aina gani na anaitwa nani?
Nitakutajia. Lakini nyota ambaye kwa kiwango fulani hivi mashuhuri sana. Lakini mtu wa kukatwa ni Baleke. Kocha amempa time Baleke.
Kocha mpya.
Cheza kwanza nione vitu. Kwa nini wakukate? Na huyu kumbuka Afrika Kusini, moja kati ya mtu aliyefunga Wajerumani ni Jean Baleke.
Jean Odos Baleke.
Mwalimu, kwa nini huyu anakatwa? Kwa saizi wanasubiri kwanza. Lakini jina ambalo lipo kwenye orodha ya kuchinjwa, Jean Baleke liko pale. Tena liko juu linaning'inia. Liko hivi linaning'inia.
Yanga bado ana imani na Dube.
Dube ni mtu, Baleke ni mtu, wana wachezaji. Yani tatizo pale Yanga wana kila mchezaji mwenye sifa zake. Dube ni mchezaji ambaye atakupa vitu vingi, atakuofa kutokea kushoto, kulia, katikati, anapiga miguu yote kushoto. Yani Baleke ni clinical finisher mzuri sana. Yani ni mtu wa kumalizia matukio. Ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo mwalimu anaangalia formation yangu ni ipi, kwa sababu Sead Ramovic anapenda sana kutumia 4-2-3-1. Yani wanne, wawili, watatu, mmoja. Kwenye huo mfumo unahitaji mtu ambaye ana run sana eneo la juu.